Instagram kuwa business page au business account, jinsi ya kuweza kucreate na kuchange page yako iwe ya kibiashara. Ni kwamba katika setting upande wa simu yako, upande wa kulia juu kabisa hapa kuna kidude kina vialama vitatu, vidoti vitatu, utaviklik hivi vitakutolea menu ya settings. So chini hapa takwambia switch to business, hapa switch to business profile, utaiclick, ambapo ili kuconnect katika page ni lazima uwe umecreate page kwenye upande wa Facebook. Ufungue page Facebook ambapo amekuambia fungua ukurasa kule. Ukishafungua page umeipa jina, ndo usha register Instagram. So unaingia huku ili kuconnect na ile page ambayo ipo Facebook. So uta click choose page. Kwa mfano mimi katika simu yangu nina page mbili ambazo nisha create kule YouTube na ni kule Facebook, ambayo ni kuna Habari TZ na pia kuna hii NTN ambayo Nasal Teacher Network. So nitatumia Habari TZ kwa sababu hii ndo ninayoitumia katika page yangu. So cha kufanya hapa Habari TZ, nitaandika email ninayoitumia mimi katika akaunti yangu ni swahihasa59@gmail.com. Alafu hapa nita select taifa ni Tanzania, nitaandika Tanzania. Alafu hapa nita type namba yangu ya simu kama hivi. Address watakuambia wapi ulipo, zip code. So sio nani sana hapo, pia mimi naweza nikaishia hivyo. Namna ya kusave kwamba ukishapiga done kule hata hujajaza, utakuja hapo utamaliza hivi kwa kibutton cha done tena hapa juu. Kule amemwambia sijui address na nani vyote, kwamba ukishapiga done hapo ndo tayari usha set kuwa business page, kwamba jinsi ninavyokutorea hapa inatoa na data. Uone hata hii dashboard kidogo huku kwa juu imebadilika, inakuonyesha estimated ambayo ni insight za vitu, followers, posts na vitu vyote vijiri katika page hii. Hapa ndo namna ambavyo unaweza ukaswitch page yako ya Instagram iwe business page. Hapa palituambia editing ya kawaida, lakini sasa hivi anakuambia ni kupromote. Sawa, hapa ni kuedit profile. So vitu vyote hivi unaweza ukavifanya. Pia namna ya kuweza kuandika haya matangazo ya hapa chini, mara kama hapa habari nini, Habari TZ, we welcoming all to our media, we give you our latest video. So hii hapa jinsi ya kuandika, utakuja kwenye profile setting ambao ni profile edit, so ambayo inapatikana editing profile ni hii hapa, utaiclick hivi ambavyo utakuja hapa, kuna data utajaza name, jina utakalolitumia katika page. Alafu pia utakuja username hapa pia, ili jina gani itakuwa displayed la kutumia. Pia kama utakuwa na website ili kuconnect bio means uta explain all about your I think all about your information that you provide to your page. So uta describe vya kutosha hapa, utaelezea page yako inashughulika na nini na nini na nini, sawa, mambo kadha wa kadha. Okay, basi baada ya kushafanya hivyo, utakuna tiki hapa, utapiga tiki, itakuwa imesha save au utaback kwamba account moja kwa moja, hata ukipost mtu anaweza akakucall, anaweza akakucheki kwa email kwamba tayari ipo connected. Sawa, hii ni business account. Wengi huwa hulipa hela kutengenezewa business account, lakini kufanya registrations normal ya Instagram anaweza, lakini kumbe anaweza akajifanyia mwenyewe. That's simple and easy. Okay, welcome. Usisahau kusubscribe, kucomment, pia kulike video zetu ambazo zinaendelea hapa Habari TZ Online TV. Mimi ni Swaib Hassan Jiliwa, niseme karibu tena. Kama una swali uliza katika video hii, dondosha comment yako. Asante.